Uhali gani mtazamaji wa TR4 Media, ni kukaribishe katika Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum. Katika kuelekea uchaguzi mkuu nchini Marekani mwaka huu 2020, Kamala Harris anaeleza katika kuangazia kinachowakabili wanasiasa wanawake, ambapo Seneta Kamala Harris alipoandikisha historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi wa Marekani na kusema kwamba bila shaka ilikuwa vigumu katika kujiepusha na suala la jinsia kipindi cha uchaguzi. Katika uteuzi wake, Bi Harris anaangazia masuala ambayo wanawake katika siasa wamekutana nayo kwa miongo kadhaa. Baadhi ya wachambuzi wanasema wanawake wanapaswa kujithibitisha kwenye kipindi cha kampeni kwa njia ambazo wanaume hawafanyi. Hata kama tatizo ni jinsia, hilo haliwatii hofu wapiga kura. Pale ambapo watu wanachukulia uwezo kwa mwanaume ni jambo la kawaida, wanawake lazima waonyeshe. Kura ya maoni iliyofanywa na Economist mwezi Agasti ulionyesha kuwa makamu wa rais aliyepo madarakani aliongoza kwa uchache wa kura za watu wanaompendelea akilinganishwa na Bi Harris. Baadhi ya Wamarekani walioshiriki kura hizo za maoni hawakuwa na uhakika kuhusu uongozi wa Bi Harris, huku wengine wakitoa kauli sawa na hiyo kumuhusu Bwana Pence. Baada ya mjadala huo, baadhi ya wapiga kura walihisi Harris alishinda, lakini walipoulizwa ni nani bora kuchukua nafasi ya urais, baadhi yao walionekana kuwa na mtazamo tofauti. Kura ya maoni ya YouGov ilibaini kuwa Wamarekani wengi walihisi Bwana Pence alikuwa na nafasi nzuri kuwa rais ikiwa Bwana Trump hataweza kuhudumu, huku wengine wakiwa na maoni sawa na hayo kumuhusu Bi Harris. Na baadhi ya walioshiriki kura hizo za maoni huenda wakafikiri makamu wa urais aliye madarakani amehitimu zaidi kuwa nafasi hiyo ya juu akilinganishwa na seneta wa mara ya kwanza, ambapo wanaharakati wanaotetea haki ya wanawake katika siasa kwa muda mrefu wameonyesha uwezo wao zaidi ya wenzao wa kiume. Na katika visiwa vya Shelisheli, chama tawala chaangushwa baada ya miaka 44. Mgombea wa upinzani Mchungaji Wavel Ramkalawan ameshinda kuwa rais katika uchaguzi mkuu uliofanyika visiwa vya Shelisheli. Hii ni mara ya sita kwa Ramkalawan kugombea urais katika visiwa hivyo vilivyo katika bahari ya Hindi mashariki mwa Afrika. Kiongozi anayeondoka madarakani ni Dan Faure ambaye amekuwa katika uongozi tangu mwaka 1977 na amekubali kushindwa na kumtakia kila la heri mshindi. Ramkalawan ambaye ni kiongozi wa Union Democratic Seselwa ameshinda kwa asilimia 54.9 ya kura na chama chake kimepata viti 25 vya ubunge huku kilichokuwa chama tawala kikipata viti 10. Na katika upande wa habari za michezo na burudani, tetesi za soka barani Ulaya, mshambuliaji wa Juventus na Argentina Paulo Dybala mwenye umri wa miaka 26 pamoja na Manchester United yuko katika mazungumzo ya kuandikisha mkataba mpya na klabu ya Itali. Klabu ya Sheffield United wanataka kumchukua beki wa Manchester United na Argentina Marcos Rojo mwenye umri wa miaka 30 kwa mkopo mwezi Januari. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum.